Paula Kajala aibua mjadala mkubwa mitandaoni na hii ni baada ya kuweza kuweka wazi kuhusiana na mateso. Ukweli kwa upande wa Paula ameweza kueleza mengi na akasema kwamba kwa kipindi hiki ambacho nilichokuwa kwenye mahusiano na bwana mkubwa Marioo nimekuwa nikipitia maumivu ambayo hayawezi kuelezeka. Nimeweza kupitia changamoto nyingi, lakini mara zote nimekuwa nikimshirikisha mama katika hili, lakini binafsi amekuwa mtu ambaye hataki kusikia chochote kuhusiana na chochote kile kinachohusiana na mahusiano yangu kiujumla, jambo ambalo liliweza kunikatisha tamaa na niliweza kuongea mengi kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini bado nilionekana kama mtu ambaye sipendi kuweza kufurahia mahusiano yangu, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba ni mtu ambaye wanatamani kuweza kuona kila kinachotokea katika maisha yangu kiwe katika mikakati na misingi iliyo bora, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi wakisema kwamba kuna watu ambao mara zote wanatamani kuweza kuwaona watu wengine wakipitia changamoto nyingi sana katika mahusiano, lakini kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa tunaona ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kupamba moto katika kila hatua ya maisha ambayo watu wamekuwa wakipitia, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, na wakasema kwa Marioo, kwa vitendo ambavyo anavyovizungumzia Paula si vya kweli, kwa sababu tunamjua ni Marioo ni mwanaume ambaye mwenye hekima na heshima pia, lakini kwa hiki ambacho Paula ameweza kukizungumza huenda ikawa kweli, lakini huenda ikawa si kweli, kwa sababu tunamjua Paula ni mwanamke ambaye mara zote ana mdomo, huenda akawa anamfanya mwenzie ajihisi mtu ambaye hana furaha katika maisha, huenda hiyo ndio sababu kubwa. Lakini Marioo ni mpole na anatamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa pale ambapo inapotokea changamoto ya wao kuweza kumfanya Marioo ajihisi mpweke. Hapo ndipo ambapo Marioo amekuwa mkali na kumsihi sana Paula aweze kubadilisha mwenendo wa tabia yake, na hicho ndio kitu pekee ambacho Paula huwa hapendi, kwani mara zote amekuwa akijiona yeye ni kila kitu katika maisha yake yote. Lakini tumeweza kuona wengi wao waliweza kuzungumza mengi na kusema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu tunaelewa na tunajua kwamba Paula ni mwanamke ambaye mwenye mdomo na hataki kabisa kuweza kushindwa kwa namna yoyote. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo wanavyozidi kuona, mambo yanazidi kupamba moto katika mahusiano ya bibie Paula na bwana mkubwa Marioo. Mimi ni kusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.